Taifa la Mungu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Karibu katika segmenti ya Kaka Kuona kupitia chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media. Saluti sana kwa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe ili uweze kupata taarifa hizi pindi tu tunapopandisha. Lakini pia saluti kwako wewe kwa kulike, lakini vile vile saluti kwa kushare katika mitandao mingine ya kijamii taarifa hii ambayo ninakupandishia. Lakini vile vile saluti, saluti, saluti sana kwako wewe mtazamaji na mfuatiliaji kwa kudondosha komenti yako hapa kufuatia taarifa hii ambayo unaiona na kuisikia. Ni kukaribishe katika segmenti hii ya Kaka Kuona. Kaka Kuona ameona ni vema leo ajitokeze katika maeneo ya mataa Mafiati ama maarufu kwa jina la Mafiati, kutoka maeneo ya Fine unaambaamba. Hapa maeneo haya Kaka Kuona kaona kwamba kuna jambo. Maeneo haya dada zetu ambao wameamua kufanya ndivyo sivyo, kutumia eneo hili kama mlango wa kuzimu kuweka mambo yao ya kishetani maeneo haya, na kwamba wanataka kuhalalisha masuala ya Sodoma na Gomora hapa mahali. Wameacha shughuli nyingine za kujipatia kipato, wanaona hii ndiyo njia halali ya kutenda dhambi, dhambi mbaya, lakini pia kukiuka sheria na taratibu za nchi yetu kwa kujiuza. Hapa wanaitwa madada poa, ndio wanakuwepo hapa. Mchana pametulia, asubuhi, mchana pametulia, na ukiangalia pametulia tuli, shughuli halali kabisa zinaendelea. Lakini usiku mahali hapa pana najisi, najisi kubwa. Madada poa wamekuwa wakijiuza hapa maeneo haya. Sasa ninachotaka kukisema ni hiki. Kwanza, tahadhari kwako wewe mtazamaji na mfuatiliaji ama mwanajamii kwa ujumla, kwamba usipite maeneo haya majira ya saa 12 ama kuanzia saa 1 usiku ukiwa na mkeo ama rafiki yako ama mpenzi wako. Ukipita naye hapa utapokea matusi mazito, lakini pia mke wako ama mpenzi wako atapokea matusi mazito na shiti nyingi, shiti nyingi sana. Kwa nini? Kutokana na hawa akina dada wanaona kama vile kila mwanaume wao ni riziki yao. Kwa hiyo unapopita na mwanamke wanaona ni kama unawazibia riziki. Kwa hiyo kuna kero kubwa sana hii. Tunaomba mamlaka husika pia ziangazie haya. Kuna kero sana hapa. Usipite na mwanamke hata kama ni dada yako ama pengine umeongozana na mama yako, basi utapokea matusi. Wao wanajua tu kwamba wewe umepita hapo unawazibia riziki. Hilo ni moja. Lakini pili, maeneo haya yote huku unakuja mpaka unakuja maeneo ya Mwanjelwa, nako biashara hii inafanyika majira ya usiku. Kwa hiyo si maeneo rafiki sana kwa usiku. Maeneo hapa ya mataa, maeneo haya yote biashara hii imekuwa ikifanyika. Lakini ukiangalia mchana pamekuwa tulivu kabisa na shughuli halali zikiendelea. Kaka Kuona ameona ni vema akushirikishe wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ama U Media kwa kifupi, kwamba tujihadhari kupita na ndugu zetu wa kike hapa maeneo haya kuanzia majira ya saa 1 usiku. Utakachokutana nacho hapa hutaweza kukiamini. Lakini pia tunaomba mamlaka husika ziweze kuangazia jambo hili. Kaka Kuona anaendelea kusisitiza, amejitokeza hadharani ili kuweka mambo hadharani mbele ya kadamnasi, mbele ya hadhira, ili walione hili na namna gani, namna ya kuweza kulidhibiti. Lakini pia kwa kushare katika mitandao mingine ya kijamii, basi tunaweza kupata taarifa mbalimbali, lakini na wengine wakajua nini kinachoendelea mahali hapa. Si tu kujiuza kwa madada poa, lakini vile vile ni kelo hadha kubwa ukipita na ndugu, jamaa ama rafiki ama mzazi wako wa kike mwanamke, basi hapo utapokea mitusi hiyo ya nguvu. Hivyo ni tahadhari, Kaka Kuona kaona atahadharishe, lakini pia mamlaka husika ziweze kuangazia jambo hili. Hapa mlango wa kuzimu huu, maeneo ya Mafiati hapa, kwa kweli ni kero, kero, kero. Kaka Kuona hana la kuongeza, anachoomba mamlaka husika kuliangalia hili na jamii kuwa na tahadhari kuhusiana na swala hili. Mimi sina la ziada. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Niendelee kukushukuru na saluti sana kwa kusubscribe katika chaneli yetu hii pendwa. Kwa kubofya neno subscribe litabadilika kuwa subscribe, lakini mbele ya neno subscribed utatokea kuna kialama cha kengele, bofya hapo, utaendelea kupata taarifa zetu muda wote mara kwa mara. Lakini vile vile ni vema na haki kulike na kushare katika mitandao mingine ya kijamii taarifa hii, ili kila mmoja ajue nini kinachoendelea. Kwako mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa, utakuwa umetenda haki katika utume huu wa upashanaji habari. Lakini vile vile saluti sana kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii, na tuangazie namna ya kuweza kukabiliana na changamoto hizi ambazo tunakutana nazo kila kukicha hapa maeneo ya Mafiati. Ni kushukuru sana kwa kusafiri nami katika taarifa hii kutoka hapa Mbeya. Kaka Kuona amemaliza kila kitu, ametuchana live na sisi tumepokea taarifa hii kutoka kwa Kaka Kuona. Uendelee kufuatilia segmenti yetu hii ya Kaka Kuona ili uweze kufahamu mengi kuhusiana na yale ambayo sio mazuri ama hayaonyeshi maadili, lakini pia ni kero kwa jamii. Asante na kwaheri.